Yo yo, ebana Bob Marley huyu hapo anakuambia Africa Unite. Yo yo. Au sio bana eh? Asante sana kwa kuendelea kusikiza Msiri na Wana au vipi eh? Asante sana kwa wewe ambaye tuko live TikTok hapa au sio bana eh? Niko na mwanangu anaitwa Carlos au sio bana eh? Inakuaje mwanangu Carlos? Ah, sijakuashia eh? Yeah, twende sawa hapo. Inakuaje?
Aseme niko salama kabisa.
Tuko sawa eh? Eh, hapo unaongeza sauti lakini mimi nakusikia vizuri tu. Yeah.
Ya. Mimi niko safi kabisa.
Uko fresh
Nashukuru kwa kuwepo hapa.
au sio eh?
Ndio.
Na mimi pia nafurahi kujoin na wewe hapa au sio bana?
Asante.
Acha kwanza nisome message mbili tatu afu nje niruke na wewe au sio bana? Huyu atamuita anapatikana Musoma bro Msiri, naomba unitafutie private, nataka unipe ushauri.
Pamoja.
Haina noma. Usijali mwanangu Mwita au vipi? Show imebamba ile mbaya kitani kwetu by Salum Swedi from Katunda Mabama, pande fulani za Mboka Manyema Mabama huko anatokea anti yangu mmoja way back sana sijaonana naye. Petro Samuel kutoka Maswa Simiyu, Msiri na Wana ni show kali, tunaikubali sana wana. Shout out sana kwako. Huyu hapa Elifazi Lazaro toka Kasulu Kigoma, Msiri na Wana imebadilisha sana sehemu kubwa, hasa upande wa chakula cha akili. Nimepata faida nyingi ya kujua jinsi gani naboresha biashara yangu na nimepata nidhamu nzuri ya pesa ikiwemo na usimamizi mzuri wa pesa. Heshima kwako mkubwa Kigoma Boy na mwalimu wetu Engineer Kabenda. Haina noma. Huyu hapa anacheka tu. Ha, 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 ha. So bana noma. Anasema woza Msiri on air au so bana noma sana. Moba hapa toka Nyakabungo Rock City Mwanza. Hawana noma. Endelea kunitumia message au sio bana? Endelea kunitumia message, mimi nitaruka nazo. So bana, time hii hapa nakuja kupiga story na wanangu. Nakuja kupiga story na mwanangu anaitwa Carlos. Carlos ye.
Carlos.
Inakuwaje mzee wangu?
Asema mambo safi kabisa za kwako.
Kama kawa, insho vipi?
Tupo kabisa kaka.
Tuanze kwanza na radha. Wewe bwana una vitu vingi sana unajua eh.
Ndio.
Sijui Bongo kama hawajakutolea, hawajakupa umakini au sijui inakuwaje kuwaje, lakini mimi nimeanza kukufuatilia kitambo sana. Kaja gundua bwana ni madini au sio bana?
Ndio. Ndio.
Kama design watu hawajakushtukia kama ni almasi mchangani. Lakini ukitaka kulifahamu ila hapo, tuanze tu kwanza na stories za Carlos saizi.
Kweli kabisa. Yo.
Tuanze na comedy. Tunaanza na stand up comedy, si ndio bana?
Yeah.
Tuanze tu mwanangu.
Yani mimi ni Carlos kama ulivyonitambulisha, Carlos N, na ninafanya vitu vingi kwenye nimeanza mara nyingi nilikuwa nafanya muziki, lakini katika maisha yangu yote niliyopita huko nyuma nimekuwa nikiambia watu wengi wamekuwa wakinifurahia kwa vitu vingi. Kuna mambo ya kuchora, kuna mambo ya kucheza mpira, kuna mambo ya muziki, kuna mambo ya kuchekeshana chekeshana. Sasa ikafika kipindi watu wakaniambia, Carlos, lakini wewe ulikuwa una uwezo mkubwa sana wa kuchekesha, kwa nini unakubali hiki kitu kinakufa? Hebu anzisha account moja, fanya hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa nimerely sana kwenye muziki, then nikasema ngoja nifungue account ya Gizani Comedy ambayo nitakuwa naonyesha uwezo wangu na nini, na mwisho wa siku account hiyo imeweza kupata watu wengi sana. Unajua tunafanyaga promotion, tunapata watu kwenye account ukiacha
Na mimi nikiwepo katika hao watu.
yeah, lakini sasa sijafanya promotion. Yani nilifanya content moja ya ndege zinabebwa na ndege imebeba magari.
Hebu tukumbushe.
Ile content ndio ilienda kwa kiasi kubwa. Sasa bahati mbaya Msiri, mimi content zangu huwa siziandiki. Mara nyingi huwa nafanya kama freestyle. Lakini unakuta inabamba. Kwa hiyo mtu akiniambia hebu tukumbushe, rudishe nyuma.
Juzi umepiga ile ya Wachina wanatengeneza nini? Nimeona hadi feti.
Kwamba jamani mlisema Wachina wanachukua kazi zenu eh? Sasa wamekwenda kwao, wamekwenda kwao na kazi zenu. Wamefika kule kwao wakaambia, kule watu wanapenda sana vitenge. Vitenge ni nini? Vitenge ni vitambaa huwa watu wanafunga funga wanavaa kiunoni, vina maandishi na nini. Nitumie picha nione. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Ndio kitu kama hicho nimepost hiyo bwana, imeenda mpaka nashtuka, nikasema unajua yani Watanzania wanapenda sana vitu hivyo vya kufurahi, lakini aim yangu kubwa ni hiyo. Na sasa kama leo nilivyokuwa nakuja huku Bongo FM, Mimi bwana nafanya kazi maeneo ya Mlimani City kule. Kwa hiyo nikitoka nyumbani maeneo ya Upanga naelekea kushuka huko chini.
Mlimani City.
Sasa leo nikapigiwa simu, jana nikapigiwa simu na Msiri kutoka kwenye TikTok account, njoo kesho TBC.
Ushuani huo, yani ushuani kwa ushuani.
Nikasema sasa nakujaje huko? Nikasema ngoja nichukue bodaboda ili niwahi. Sasa nikiwa barabarani kwenye bodaboda ni kwanza nimeshangazwa sana na bodaboda. Hivi nyie mnaopanda bodaboda huwa mnasikia upepo vile? Jamani, jamani, yani kuna upepo mkali, yani upepo ni mkubwa sana. Nimepita mabarabara na shangaa wamejenga mavituo ya mabasi mengi mengi, huku imemwagwa rami, huku niku jamani, mama huyu mama anafanya kazi. Tuache maneno, beba mau uandamane, mama anafanya kazi. Unajua kazi lazima ionekane kwa macho. Sasa wewe ukianza kuniforce mimi nisione kazi wakati kazi ipo kule mbinguni, nitakuwa peke yangu. Na Mungu lazima anishambule, yani anichape viboko vya kutosha. Mimi nashangaa mama yetu kwa nini sio muwaya? Angekuwa naambia jamani, yani ile salamu yake anayoitoa akimaliza anasema jamani, treni ya Morogoro imefanikiwa haijafanikiwa. Watu mnasema hivi, mnanyamaza kama mna hasira zenu mnanyamaza. Jamani, treni ya Dodoma ipo haipo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Treni ya Dodoma ipo haipo? Watu mnabaki kimya. Jamani, sina mengi ya kusema. Pongezi kwa wote mnaohangaika humo mabarabarani, mnatuwekea barabara tuna slide mpaka Bongo FM. It is something kwa kweli.
Sasa tuna stiki wapi? Na unajiona uko bora kwenye engo gani hapo?
Bwana, yani kibongobongo, unajua mimi nina historia moja ndefu sana. Kibongobongo mimi nadhani nikasema mziki nafanya kwa mapenzi, na ufanya kwa mapenzi, lakini ambapo wabongo wamenielewa sana ni huko kwenye content za gizani.
Ndio.
Na siwezi kusema kwamba ni huko, hata kwenye mziki kuna wengi wananielewa na wengi wananiheshimu, lakini na watu hawajui kama ni mimi.
Alafu watu wengi hawakujui kama ni wewe.
Lakini kwenye mziki nimefanya nyimbo kubwa sana, hiyo inaitwa Gari Yangu, ambayo nilifanya na Abba Process na Young D.
Young, yeah.
Ni nyimbo ambayo ni hit song to date, watu wanaisikiliza, watu wanapata magari wanaipiga kwenye magari yao.
Yeah.
Nimefanya nyimbo nyingi sana na producers wengi na artist wengi. Kwa hiyo nadhani Bongo FM nadhani itakuwa ni platform ambayo itanipa nafasi watu wataweza kunijua. Nimefanya nyimbo inaitwa Tunapiga Picha. Bongo FM nimeiona, hata nimewahi kuona hizi studio kwa mara ya kwanza niliziona siku nimeona clip imetoka inaongelea tunapiga picha wenye iPhones, tunapiga picha wenye Samsung.
Yeah.
Niliona kupitia clip ya Bongo FM.
Na leo hii tunakuwa tunashirikiana kwenye Msiri na Wana. How do you feel, bro?
Yes. Mimi kwa kweli nasikia raha sana kufika Bongo FM kwa sababu ni dream ime come true. Unajua kuna studio alafu kuna studio kubwa. Unaweza ukanipeleka mikoani huko nikasema bwana twende kwenye radio fulani, nikaenda sawa, napongeza radio zinajitahidi zinapambana, lakini kuna radio kubwa. Bongo FM ni radio ya serikali, ni radio ya serikali.
Tanzania nzima ni
Sasa ukiwa artist hujafika kwenye radio ya serikali inakuwa ni kitu kizito kidogo.
inakuwa ni sio kweli, yeah, of course, yeah.
Yeah.
Mimi mwenyewe nakuelewa sana. Kwanza nianza kukuelewa kwenye sikujua huyu jamaa wa gizani ndio huyu ambaye amefanya gari yangu. Kwa katika kupita pita ukiangalia nadhani nishaku message way back au sabana.
Ndio. Ndio. Yeah.
Nikaona da huyu jamaa bwana kama ana kitu huyu au vipi, lakini ulinivutia zaidi kwenye hizo stories za gizani. Nikasema unajua wanangu wanapenda kufurahi sana au sio bana. Kwa hiyo katika kustruggle na nini nikasema huyu mwana bwana ana kitu, hebu acha ni muinvite kwenye chama la wana hapa, awe anaandika sasa hizi story zake, tunashare naye, anatupa mastori kadhaa wa kadhaa au vipi?
Yeah.
Sasa wewe una freestyle kwenye comedy au vipi?
Ndio. Ndio.
Mimi nataka nikupe dakika 10 hivi za ku freestyle. Nadhani unabadilika badilika of course, eh?
Sawa sawa.
Mimi nataka nikupe uwanja sasa, tukukaribishe rasmi leo kwenye dakika 10 tu, kwa sababu umesema umekuja leo namna gani, lakini najua wewe ni msanii au kosi cha kufanya au vipi?
Okay.
Karibu dakika 10 hizi hapa.
Sasa mimi kama unavyojua huwa nafanya Kichaga, nafanya Kikuria, nafanya Kihaya.
Wewe karibu, wewe utajua mwenyewe, wewe utajua, wewe utapangiliaje.
Yes.
Karibu.
Okay, tunani. Tata Murambani, habari yako mura? Habari ya Sirari mura? Hivi ni kweli kwamba wametuhamisha kutoka kwenye uwanja wa nyumbani wakatupeleka Zanzibar mura? Sasa inakuwaje mtu mwenyeji wanamnyang'anya eneo lake wanampeleka kwingine mura? Au kafu wanatumia vigezo gani mura? Sasa kama kafu wanatuambia tuende kule, tukigoma kwenda nini kitatukuta mura? Watatufungia mlango. Sio kwamba nafanya utani mura, niko serious, nafanya utani gani? Mimi nakuuliza utatufungia mlango, nasema nafanya utani. Sasa huyu Lipumba mmemuuliza. Mura sio kafu ya Lipumba. Ni kafu gani mura? Ni kafu gani?
Kama sio kafu ya Lipumba ni kafu gani? Ah, mbona mimi nakwambia namfuata Mo Dewji namwambia achana na mambo ya mpira, ni ujinga tu. Mbona mimi kwa kweli sielewi kitu.
Tuendelee. Kwa hiyo
Hiyo bwana ilitokea kabla watani zangu hawajakutana na Berkane, walikuwa na argue kwa kweli. Jamani jamani, tata mnatumehamishwa kweli tata. Mnambani habari yako mra nasikia eti Chama amehamia Yanga mra.
ndio
Unasema Chama amehamia, sikusikii mura vizuri, unakatika katika, unasemaje?
amehamia Yanga.
Ah, mura unakatika katika, hebu ngoja nikate nikupigie kwanza, nitakurudia baadaye. Jamani, Chama amehamia Yanga. Mura simesema na katika katika, sasa umesemaje na mia? Nimemsikia vizuri kabisa mura, lakini nilikuwa nazugazuga ili asinielewe. Chama amehamia Yanga mura. Ah, hatuna cha kufanya tena mura, sasa tunakwenda wapi? Mimi naama naye mura, kweli naama naye. Actually sisi wa haya bwana, phone book zetu zina majina makubwa makubwa. IGP, Major General, Chief of State, Speaker, President. Sasa siku hiyo wakati tuko ndani, tulikuwa tumepanda ndege tunakwenda, ndege ilikuwa ni ndege ya kukodi inaitwa chartered plane. Sasa ilianguka ndani ya maji. Sasa tukiwa ndani ya maji alikuja mvuvi mmoja na mtumbwi wake kutuokoa. Akawa amepaniki mwenyewe, utafikiri ndio yuko ndani ya ndege. Jamani jamani, tokeni, nimekuja kuokoa, mtakufa, tokeni. Tukamwambia no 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 no. One boat per person. Kawaite na wenzako waje, we mwenyewe huwezi ukatuokoa sisi. Sasa wakati tunahangaika hangaika kupiga simu zetu kuwapigia watu watuletee ndege, nikachukua simu yangu nampigia general tuletee ndege. Sasa nakuta simu yake inatumika kuangalia pale nyuma, kumbe mchunguzi anaongea naye. Nachukua simu nampigia IGP atuletee ndege, unakuta simu yake inatumika kuangalia pembeni, Matungu anaongea naye. Sasa nikachukua simu nampigia president, mama atuletee ndege. Yo, mama pensioza pale kushoto anaongea naye. E bwana, zilikuja ndege kutuokoa. Sasa tukawa tunajiuliza tupande ipi sasa, eh? Lakini angekuwa ni Mchaga angekufa, maana Mchaga phone book yake na muuza pumba, sijui nani nani wa parokia, inakuwa is of no use kwa kweli. Yesu wangu, Mungu Baba nakushukuru sana. Mungu Baba nakushukuru sana. Yaani mvua imenitakasia gari langu hivi mura. Yaani mvua imenitakasia gari langu hivi. Mungu Baba nakushukuru sana. Unajua hapa Dar es Salaam kuna watu wajinga kweli. Yaani gari wanaosha kwa shilingi 10,000. Sasa 10,000 yangu hapa ningetoa hapa ningekwenda wapi? Nani ameacha ndoo imejifunika pale wakati mvua inanyesha maji yanatiririka ovyo? Hebu funika hiyo wewe nani Peter? Peter. Peter. Hebu njoo funika hiyo ndoo, ufunue ndoo hiyo maji yaingie. Unaacha maji yanatiririka ovyo, unafikiri maji yanaokota haya maji? Hebu acheni upumbavu. Mbona mnakuwa mapompompo? Jamani, kwa hiyo gizani ndio huwa nakwenda. 10 zimefika hazijafika.
Hazijafika bado.
Hii kwa kweli jamani, hii msiri amenishtukiza sasa, nafikiria vitu vingine vikali sasa hapa.
Juzi tunaona kuna mtu amejiwa na ndege pale. Helicopter.
Kwa kweli mmenishangaza sana nyie makabila mengine. Hivi nyie makabila mengine mna nini jamani? Mtoto amefuata shule na usafiri, mnabaki kushangaa eti kwa sababu ni helicopter. Hivi niwachukue niwapeleke Ulaya mkapata exposure mrudi ndio muone kitu cha kawaida au nifanye nini? Kama nyie mmezoea kufuatwa na vigarigari vidogo ni juu yenu nyinyi jamani. Kama mnafuatwa na vitu vingine ni juu yenu. Sasa sisi tumezoea kufanya vitu kama hivyo, mnashangaa shangaa nini jamani? Hebu acheni kutuletea vitu vya ajabu. Kuna wengine mnatumia miezi mitatu kusubiri gari zenu zije. Umeagiza gari kutoka Japani, na kwanza gari yenyewe inaitwa Raumu. Gari kwanza inaitwa Raumu, unaisubiri kwa siku 70, inategemea na meli. Sasa wenzenu wengine wanaleta gari na ndege, Air Tanzania Cargo. Yaani ndege, mtu ukianzia kwenye ndege kuna gharama ya ndege, kuna gharama ya kodi, kuna gharama ya gari, na bado vyote mtu anavimudu. Mwenyezi Mungu jionyeshe tukulaumu. Kwa nini kwa wengine gari ni perishable good na kwetu sisi ni nani perishable good? Malaika wetu mlio juu mbinguni mnafanya nini jamani? Mbona watu wengine vitu vyao vinaserereka, sisi vyetu vinakaba kwa shida jamani? Ni kwamba sisi hamtufanyii kazi. Malaika wangu umelala, please malaika wangu amuka uje unitetee jamani. Kweli kwa kweli sasa hii inaniumiza mimi kwa kweli. Jamani mnatakiwa mjue sasa kuna magari na kuna usafiri. Kuna gari la kupanda na gari la kutumbukia. Wewe una ST yako unajidai tu umepanda kwenye gari, umepanda kwenye gari.
Kuna gari kama Maprado, Land Cruiser, hizi wagon sijui nini nini zina unakanyaga pale unaingia ndani ya gari umepanda. Sasa wewe uko kwenye ICT unawaambia watu umepanda kwenye gari? Hapana bwana, acheni kutusumbua. Mambo gani mnatusumbua? Nimepanda kwenye gari, niko na ride kwenye gari. Una ride nini? Una ride baisikeli, una ride gari? Hebu achaneni na sisi bwana. Hivi jamani, hapa Tanzania si tuna tumbaku? Si tuna kiwanda cha sigara kabisa, tena kiko close to TBC. Sasa kwa nini Master Siga tunaagiza? Kwa nini Master Siga tunaagiza? Kwa nini tusizitengeneze na zenyewe tukazileta, tukasikia ripoti ya waziri wa fedha anasema tumesupply Master Siga eroti zimeenda nyingi kwa nje. Sasa kwa nini tunaagiza? Jamani, najua watakuwa kwenye mpango wa kuzirekebishia hiyo mambo. Asanteni watu wa TBC, Bongo FM. Naona Msiri mpaka anakohoa jamani, na nimesahau vitu vingi. Labda Msiri wewe unanikumbusha, ukinikumbusha nakumbuka mzee.
Koi yuko wapi? Koi jamani, Koi hakuoni.
Jamani, hivi mnajua kwa nini wanasemaga kwamba wanandoa mama akifa na baba anafuata kwa haraka haraka? Sasa ngoja niwapatie siri. Unajua wanaume wengi tuna invest kwa wake zetu. Sasa tunawapeleka shule, tunafanya vitu vingi, lakini sasa unakuja kugundua baadaye, labda inapotokea tatizo, umekumbwa na msiba, unafuatilia urithi wa mke wako kule maofisini, unakuta vitu alivyoandika wewe haumo hata sehemu moja. Sasa ukikumbuka ulitoa bidii zako, ulisaidia hivi na hivi, unajua kwamba huyu mama nilikuwa naye lakini alikuwa hanipendi jamani. Unahisi hivyo, lakini ni yale mambo ya wanawake wanasema nikiondoka nikamwachia mume wangu kila kitu ataenjoy na wanawake wengine. Sasa unakuta pale mali zinasomwa, jamani, mama anasema 25% ziende kwa watoto wangu watatu, unakuta 75 imeisha chikichia. Unajua 25 iliyobaki ni ya kwako. Utasikia 10 na 10 ziende kwa baba na mama yangu. Mungu wangu, Mungu wangu, unaanza kuwaza jamani, hii 5 ndo ameniachia mimi. Unahamia kwenye ile 5, 2 na 2 ziende kwa dada na mdogo wangu, Mungu wangu. Kwa hiyo sasa na ile 5 imebaki ngapi hapo? Unapewa mimi moja. Sasa unakuta mtu anaanza kusikia moyo unamuuma, watoto wakimwambia baba twende tukaone kaburi pale kaburini, baba anaona tu ni libamsi limejaa pale barabarani. Anakuwa analala, inakuwa hivyo. Kwa hiyo unakuta ndio maana wanaume wanaanguka.
Wanakufa tu ghafla.
Watu wanakufa ghafla, unashangaa jamani, alikuwa anampenda mke wake, yaani mke wake amekufa juzi, yeye amemfuata, kumbe ni surprise, surprise. Jamani, jamani, tuwapende watu wetu jamani, tupendane sisi. Mnawaona watoto wa Kichina jamani? Mnawaona watoto wa Kichina wanafanya kazi zao. Sasa nyie endeleeni kujisifu, my baby is sleeping. Mtoto analala anaamka saa 5, unamuona tu mtoto wako anaamka saa 5. Angalia watoto wa Kichina wanafanya vitu vingi, kazi za mkono, utasikia sitaki mtoto wangu achezee moto. Mtoto wa Kichina anafundishwa kupasi, wewe unasema hutaki mtoto wako achezee moto. Mtoto wangu nataka awe engineer, atafanya fanya mambo ya vitambara haya, hapana. Sitaki mtoto wangu awe carpenter. Hapana, hapana, hapana.
Akikuwa nakuwa dalali.
Akikuwa unaanza kushangaa mtoto wako amekaa tu hafanyi kitu chochote. Unasifia Wachina, jamani Wachina wameendelea, Wachina wanaupiga mwingi, wanaupiga mwingi. Wewe kwa nini ukupiga toka enzi za ujana wako kule? Jamani, jamani, jamani.
Da, noma sana ise bwana. Huyu hapa anaitwa Carlos N au vipi bwana? Sasa tuongelee sasa comedy. Of course nimefurahi sana na nilikuwa na stress au si bana? Lakini ujio wako umenifanya nifurahi na kuna message zako nyingi sana au si bana? Kwa nini umebase sana kwa Wahaya? We kabila gani? Tuanzie kwanza hapo.
Yes. Bwana, mimi kwanza ni Muhaya kweli. Mimi ni Muhaya lakini nimezaliwa Musoma.
Ndo maana.
Yaani kuzaliwa ni Musoma, nikasoma darasa la kwanza la saba Musoma, form 1 form 4 Musoma, 5 6 nikaenda Morogoro. Chuo nikasoma Moshi.
Ndio.
Alafu kazi ndio nimekuja Dar es Salaam. Sasa yani kinachotokea kwenye comedy hizi, hata wakati niko Musoma niliweza kuongea kama Wakuria kwa sababu Wakuria ndio nilikuwa naishi nao, na uwezo wa kuongea kama Wajita, na uwezo wa kuongea kama Wakelewe.
Now, yeah.
Kwa hiyo inategemea na content iko wapi nafanya. Kwa hiyo na labda kuna kipindi nikiwa shule kulikuwa na mwalimu Msukuma. Mwalimu Msukuma anavyoongea mimi nilikuwa sijui kwamba namuiga, lakini imetokea hivyo. Labda naweza nikukwambia Msiri, kuna moja kitu content moja kubwa sana ambayo nilifanya, sijui kama unaijua.
Hebu nikumbushe.
Nikasema jamani, kutokana na kwamba leo tunacheza na timu ya jeshi, kikosi nitakipanga mimi. Sitaki kusikia sijui mtoto wa Dar es Salaam sijui wapi anacheza. Hapa tunacheza Wakuria tu. Namba moja atacheza Mburuga, 2 atacheza John Chacha, 3 Kambarobi, 4 Warento, 5 atacheza, 6 atacheza Mburuga. Sasa mbona namba 5 umeruka? Namba 5 atacheza mimi mwenyewe, Machara Chacha. Wewe unanisumbua kitu gani? Namba 7 atacheza Warento. Tata Warento, unajisikia kucheza mpira? Hebu chukua viatu kwa dogo pale. Sasa unakuta wewe Warento alikuwa hajavaa viatu vya mchezo, amevaa nguo yake safi, lakini anavulia. Tata Warento, unajisikia kucheza mpira? Hebu chukua viatu kwa dogo pale. Hakuna cha ujinga ujinga. Sasa tunacheza kikosi chetu na tunashambulia, ni kwenda front, tunakwenda front. Akileta mtu ujinga unamrukia, akileta mambo tunamrukia wote. Tunakubali mura. Hata lazima tuamwage kichuri, lazima tuamwage kichuri. Sasa kwa nini tunapata shida sisi? Tunapigana jeshi kwenye mpira hakuna marisasi kwenye mpira, ni football tu. Tunacheza, tunapiga counter attack, wanaanguka. Haya mura, twende mbele. Mburuga matame hapo golini. Asante mura.
Kiukweli.
Kwa hiyo Msiri hiyo inanikumbusha nilipita shule, wale walikuwa ni rafiki zangu wote niliowataja walikuwa rafiki zangu, na wengine wananiambia bwana Carlos, nimeona content moja inazunguka umetaja jina langu, nitakudai. Umeona kuna mmoja anaitwa engineer, mimi naitwa Machumu.
Yeah, niliona hiyo comment.
Alikuwa anajiandikisha kupiga kura. Majina yako tafadhali. Mimi naitwa Machumu. Majina yote tafadhali. Naitwa Machumu Machumu. Majina matatu tafadhali. Machumu Machumu Machumu. Haya majina Machumu yote ni ya kwako. Hilo Machumu la kwanza ni la kwangu, la pili ni la baba mdogo, na jingine la mdogo wake na mama, mjomba. Lakini yote ni Machumu, lakini mtu anakuambia sio, ni ya watu tofauti. Kwa hiyo kuna jamaa yangu tunafanya naye kazi aliniambia, Carlos wewe naona unanichezea. Kwa hiyo kila sehemu nilipopita nilikuwa kuna vitu navichukua kimya kimya, hata sijui nitakuja kuvitumia wapi.
Yeah. Ndio wapi, yeah.
Leo nimekuja kukuta kumbe jamani, kumbe katika haya maisha tunapopita, yaani tu MC unaweza kukuta TBC imekutoa hapa imekupeleka sehemu, umeona mali asili ya Tanzania, labda umepelekwa kwenye mgodi, umeona umefanya nini.
Yeah, sure.
Yaani Mungu ana sababu na wewe.
For sure.
Utakuja kushangaa baadaye, labda unakuwa kiongozi, unakumbuka kuna sehemu moja nilienda kule, kuna hiki pana hali gani, hebu ngoja nikapaangalie.
Nilishapita.
Kwa hiyo ndio hicho kitu nilikuja kukikuta kwamba nimezunguka sehemu, kuna msichana wa kazi Msukuma amekuja nyumbani kwetu, ametufanyia kazi, alivyokuwa anaongea tunamsikiliza, kumbe tulikechi. Kuna mwalimu labda alikuwa Msukuma, alivyokuwa anaongea tumemsikiliza.
Yeah. Kisukuma pia unaweza kugeza lugha.
Nimefanya mpaka Kisukuma, nakwambia kuna mwalimu alikuwa Msukuma, alikuwa ana hasira sana. Ukimwambia kitu anakuambia kijana ukitaka kuranda. Alikuwa mwalimu wa carpentry, unajua sisi tumesoma technical school.
Yeah.
Anakuambia kijana ukitaka kuranda mguu wa kushoto kanyaga kwa mbele, unaranda unaranda, ukitaka kudensi densi tu. Wewe na baba yako akili zenu zimelala. Sasa unafanya nini? Hivi huyu Mario alivyokuwa anasema unawaona wenye shepu moja moja akidondosha, huyu naye alikuja kudondosha pale na akamuacha, basi atakuwa na kasoro, atakuwa na kasoro kwa sababu kama wewe ni rijali nati na boliti ziko mahali pake, lazima udondoke. Umeona? Kwa hiyo unakuta umesikiza mwalimu anaongea hivyo na wewe umeketi. Kwa hiyo nikajikuta na mimi ngoja nifanye comedy, utani utani mwingi, na vitu ambavyo vinanitukia kila sehemu ninapokuwepo. Napita sehemu naona kitu nasema hiki bwana ngoja nikirekodi. Napita hivi naona anasema hiki bwana ngoja nikirekodi. Kwa hiyo ndio hivyo, ni comedy yangu ilizaliwa pale.
Na hauandiki.
Siandiki kwa kweli, mimi sijawahi kuandika comedy, sijawahi kuandika comedy.
Pure talent hiyo inaitwa.
Yes, yes.
Sasa umeniambia wewe ni Mhaya.
Ndio, ndio.
Na Uhaya ndo unaupatia sana.
Ndio, ndio.
Kwa unakuta kuna baadhi ya vitu unavyoviongea ambao sasa hii ni kweli ni Wahaya. Ni kweli Wahaya mna tabia ya kujisifia sana.
Ndio, ndio.
Zile shaba nani msiba umefanyika haufanyiki mpaka
Unasikia wewe Crispin, nimeona jina lako kwenye WhatsApp. Eti umechanga kwenye grupu moja 20,000. Lipo jina moja Crispin. Atakuwa mwingine, ina maana kuna mtu ana jina kama lako. Bwana sasa tunakureftisha kwenye grupu sasa tuna maana gani? Una jina afu kuna wengine wana jina kama lako. Bwana unajua yani Wahaya, mimi niongee ukweli. Wahaya nature yao ni kujisifia. Sijui imetoka wapi, nadhani ni kuanzia huko nyuma. Unajua makabila yako hivyo, kuna Wagogo wanajulikana wana tabia yao, kuna Wangoni wanajulikana wana tabia yao.
Kwa mfano tu Kigoma wabishi.
Kigoma ni wabishi. Kwa hiyo ni sijui waga nature ni wapi, labda atakuja mtaalamu aseme inatokana na nini, lakini Wahaya wengi wana habit ya kujisifia na wenyewe wala hawanoti kwamba wanajisifia.
Kweli?
Yes, wanaona wanaongea kawaida tu, lakini ndio hivyo.
Acha utani bwana. Kwenye mnapoongea unaona ni kawaida kabisa.
Yani watu wa pembeni walikuja kutusanua kwamba guys, mbona mnapenda kujisifia? Lakini yani watu wanaona ni kawaida, yani kawaida sio kitu chochote. Hivi watu wanashangaa eti gari langu ni la ajabu. Lina ajabu gani jamani, ile gari mbona ni la kawaida sasa?
Unaona, lakini anaona ni normal kumbe. Ila nashukuru Watanzania wengine waga wanaelewa kwamba haya wanajisifu, kwa hiyo wanawachukulia hivyo hivyo kama pati ya furaha.
Lakini hivyo vitu ambavyo wanavyojisifia ni kweli wanakuwa navyo.
Wengine wanakuwa navyo, wengine ambao maisha noti kwamba haya kujisifia ndo wana brag sasa kuonyesha kwamba wanavyo, lakini hawana. Ila Wahaya wengi huwa wanavyo hivyo vitu.
Hawana. Na ni kweli ni matajiri.
Kwenye swala la utajiri kwa kweli siwezi kusema sana.
Naona kina Mlokozi wale pale nini, eh?
Yaani Wahaya wanajikubwisha, nadhani usikie neno kukubwisha. Wahaya wanajikubwisha, wanajifanya wakubwa. Kuna wengine wanajifanya wakubwa, unakuta ana jambo dogo tu lakini analikuza.
Yani ni watu wa kujikubali.
Analikuza sana, anajikubali ndio.
Kuna mshikaji wangu mmoja kipindi tunasoma na alikuwa anapenda sana utani utani kama huo, na mimi ni moja kati ya watu ambao napenda sana utani, lakini pia ni moja kati ya watu ambao napenda sana comedy. Yani comedy ni sehemu moja ya maisha yangu.
Ndio.
Yani ukiangalia hata nikiwa naangalia movie au nini, ndio maana akina Tin White wanangu, wakina Koi Mzungu pia wanangu, na nishawahi kufanyaga platform ya stand up comedy kitambo sana, nitaga Usiku wa Msiri.
Nashukuru sana. Ndio.
Sasa mshikaji anakuambia, da haya bwana, nimetoka mlimani pale, kuna mwaya mmoja kanunua Range. Sasa alipofika pale sehemu ya kupaki, sasa yani yeye anatakiwa apaki, afu pembeni kuna hizi gari zile Alteza, sijui Alteza nini, unajua zile gari sport car nini.
Yeah.
Sasa alipofika pale akaangalia akaona Alteza imekaa. Kuna kipindi msimu fulani hivi Alteza zilikuwa nyingi, si unajua zinaenda kama sasa hivi Crown zile.
Yes. Au GX110.
Jamaa GX110, lakini hem twende kwanza tuka pay bill hapa, alafu turudi nje nikupe hiyo story au vipi bwana?
Pamoja.
Bwana, hii hapa ni Msiri na Wana. Niko na Carlos, ana ngoma yake, ni msanii wa Bongo Flava lakini pia ni msanii wa comedy, au sio bana? Na baadaye nitapokea simu yako, tutasoma maoni yako. Miaka miwili ya Msiri na Wana show imekusaidiaje au vipi? Kitu gani ambacho umefaidika nacho? Tuna celebrate miaka miwili na tunaingia msimu mwingine mpya, lakini pia tunaenda kwenye uchaguzi. Wana, tunakutana Oktoba. Una kichinjio, uko tayari kufanya mabadiliko? Carlos anakuambia alivyotoka mlimani, alivyotoka kwake Upanga, alipitia hii barabara ya Mandela Road, si ndio? Akaona the way mabadiliko yalivyofanyika, au sio bana? Na wewe ambaye mwananchi wa kawaida unaweza kuona ni kitu gani ambacho kiongozi yule mchagua hajakifanya, lakini itafika time tutasikiza sera na utaamua ni kitu gani ambacho wewe sasa unatakiwa ukifanye kupitia kichinjio. Wana, tukutane Oktoba, usisahau kupiga kura na tujiandae kwa hilo. Hii hapa ni Msiri na Wana mpaka time ya saa 12 kamili, na sasa hivi ni saa 10 kamili.